Mwanamke ambaye kwamba ameachwa na hali ya kuwa ana mimba, eda yake yeye ni kuzaa na kujifungua na kumalizana na mimba kama ile, itakuwa eda yake imemalizika. Isipokuwa kitu ambacho kwamba ni muhimu ambacho lazima mwanamke afahamu ni kwamba mimba inayomaliza eda ni ile mimba ambayo kwamba kile ambacho kwamba kimetoka kiwe kimedhihirisha sura ya binadamu. Mimba ambayo kwamba itakuwa ni yenye kukumalizia eda yako ni ile mimba ambayo ikitoka imedhihirisha kiumbe. Na kawaida tunajua kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi yake atueleza kwamba mwanzo wa mimba kudhihiri kama kiumbe ni takriban baada ya siku 80, yani 40 baada ya 40. Kwa hiyo inapokuwa mimba haijafikia siku 40 au mimba yoyote ambayo kwamba itakuwa imetoka lakini haijafikia wakati wa kuwa mimba kama ile ni kiumbe, basi mimba hii ndugu yangu itakuwa haijamaliza eda yako. Kwa maana hiyo utakaa eda yako kwa tohara tatu. Kwa hiyo kwa khulasa na kwa ufupi ni kwamba mimba ambayo kwamba imetoka baada ya kuachwa, hali ya kuwa mimba yako ilikuwa na wiki 3 au wiki 4, itakuwa mimba kama hiyo haiwezi kumaliza eda. Utakamilisha eda yako tohara tatu inshallah, na baada ya hapo utakuwa umemaliza eda yako inshallah.